Bwana mmoja hapa Zanzibar yupo, baada ya Allah kumuongoza yale aliyokuwa nayo, sasa hivi ni mtu wa kutumia akili tu katika mambo ya dini, na watu wanamzunguka na kiti kikubwa anaekewa, yupo katika taasisi fulani, sijui matablighi, sijui amemchukua, lakini yeye akikaa akizungumza mambo ya dini akili tu. Unajua arshi maana ni ikulu ya Allah. Alokuambia ikulu wewe ni nani? Arshi ni ikulu ya Allah, anayekwambia ikulu. Hawa masalafi, huyu msabaha, maana yake msabaha ni mtu wa kutumia akili sana, na adui yake mkubwa ni masalafi. Sasa nataja watu ambao tutaja kabisa, adui yake mkubwa ni salafi. Kwa hiyo ni mtu wa kutumia akili katika mambo yake, kwamba hii akili lazima itumike. Kwa hiyo ukimtajia masala ya aqida ni mtu wa kuja na vichekesho vichekesho. Kwa sababu utafsiri lazima utafsiri Qur'ani kwa mujibu wa mazingira, kwa hali ambayo tuko nayo. Arshi ikulu, sijui baraza la wakilishi litakuwa nini sasa, au bunge, tuelewe baadhi ya watu. Lakini hizi ndio hali ambayo imefikia, na watu wamezunguka pale, mashaallah, wale masalafi wale akili zao wamewapa mashekhe wale, qala Ibn Uthaymeen, qala Ibn Taymiyyah, qala Ibn Baz, mambo ndio hivyo katika hao ni warathatul anbiya. Dini ingekuwa kila mmoja anazungumza tu atakavyo, isingefika hapa. Sasa si kama tumewapa hao, angalau hao ulimwengu unawafahamu. Nyie mmempa nani huyu? Na mtu anaweza kupiga jiwe alafu yeye mwenyewe akajipiga jiwe hilo hilo. Hawa akili zao wamewapa mashehe tu, bora wanawapa mashehe ambao wana tazkia umma wa Kiislamu unaofahamu, na ambao Mtume amesema wa innama al-anbiya lam yuwarithu dinara wala dirhama walakin warathu al-ilma. Kwa hiyo elimu hii inarithiwa na watu. Kitu kinakuja anazungumza mambo ambayo hayaeleweki, na fikra kubwa ni al-aqliyuna, ni watu ambao wanaelekezwa kutumia akili katika masala haya ya aqida. Kuna pote linaitwa mufawidha na wengine wanakwambia wewe ipinge, usiseme kwamba ana mkono, usiseme ana mkono. Wewe ukiona sifa inafanana na kiumbe basi itoe kwa Allah. Ndio maana wengine akasema Allah haipo juu, haipo chini, haipo kulia, haipo kushoto, haipo mbele, haipo nyuma. Duniani haipo sasa huyu, kwa sababu Allah ni kitu. Wanasema al-mu'attila abadu adaman, wameabudu kitu ambacho hakipo. Sasa hivi ni fikra. Haya tunazungumza ndio mambo ambayo yapo katika jamii. Na watu hawa leo katika maeneo ambayo wanasambaa kwa ukubwa ni katika vyombo vya habari. Zilizokota katika ma TV ndio wanachukua nafasi, katika maredio wanachukua nafasi na wanazungumza maneno mengi. Kuna watu wajiita masalafi, wao kadha wa kadha, hivi na hivi, wanataka kurejesha katika zama za punda. Nalo kurejesha zama za punda. Lakini watu warejee katika mambo ya dini, kwa yale ambayo waliofahamu wema waliotangulia. Ufahamu wao ndio ufahamu ambao Allah alioridhia. Walikuwa hai wale, Allah akawaridhia akawapa pepo kabla ya kufa kwao. Sasa wewe nani mwingine wa kufatwa? Kwa hiyo kuna huyo msabaha na kuna mwingine yuko mitaa meli 4 pale, ipo siku utamtaja. Yeye ndo adui mkubwa wa da'wa salafia, adui mkubwa wa da'wa salafia, na ana maneno mengi sana ya kuwazungumza masalafi. Nasikia anaambia mtaani huko, akija hapa atazungumza vizuri. Falhadhar alhadhar min at-takallum fi dinillah bil hawa iktiraran bil aqli, kwa kujidanganya, kwa kukurika mtu na akili, wa zakaa na uhodari, wal fahm na ufahamu. Wa innama alfiqhu fi hadha an-nass, lakini fiqh katika hili ni dondoo. Na ndio maana tunaomba hata kusoma vitabu vya fiqh usome maelezo ya mtu tu, usome maelezo ya mtu sijui qala abu kadha wa kadha, la, aya hadithi ya mtume خلاص unapata, na yale maelezo mengine yanatoka kwa ahlul ilm, kama huwa sha'nu fi sahaba wat tabi'in, kama jambo lilivyo kwa masahaba na matabi'ina. Wa kama qala huna inma huwa littiba'u wa tarku alhawa, na kama alivyosema hapa ni kufuata na kuacha matamanio. Yani la taslit al-aqli, la taslit al-aqli ala dinillah wala taslit al-hawa, hakuna kusalitishwa akili Katika dini ya Allah, wala kusalitishwa matamanio. Yani ile akili unaitumilizia ili iendane na matakwa yako. Unaichukua aya alafu unaipa akili nafasi ya kuisalitisha hii aya katika matakwa yako. Wa inma huwa littiba' wa tarku alhawa, si vinginevyo ni kufuata na kuacha matamanio. Wa tajarrud lillahi rabbil alamin, na kujitakasa kwa Allah, tajarrud kule kujitoa moja kwa moja kwa Allah, ikawa hujajifungamanisha na jambo jingine.